Jeshi ambalo linakomboa hii nchi, komboa Kongomani. Tunataka baada ya mafunzo kidogo, baada ya kuwabadilisha, muingizwe ndani, tukomboe nchi yetu, tukomboe Kongomani. Uko tayari? Uko tayari? Niko tayari, mkono juu. Mwenye iko tayari, mkono juu. Mwenye iko
Mnamo tarehe 13 Februari ya mwaka huu wa 2025, mkuu wa stafu wa jeshi la mapinduzi la Kongo yani ARC na kiongozi wa M23 Meja Jenerali Sultani Makenga aliwatembelea baadhi ya wanajeshi wa Kongo wa FARDC waliokimbia vita na kujisalimisha. Makenga aliongea nao kwa kuwauliza, je, kuna mtu kati yao anapenda mfumo wa maisha ya Kongo ulivyo? Akimaanisha kama kuna mtu miongoni mwao anapenda jinsi ambavyo nchi ya Kongo wananchi wakiishi maisha magumu. Kongo madini yapo, lakini nchi hiyo haiheshimiki na badala yake nchi na wananchi wanaendelea kuwa maskini. Ukosefu wa amani kwa kipindi cha muda mrefu, ukosefu wa maisha yenye utulivu kwa wananchi. Hivyo ndivyo ambavyo Jenerali Makenga alivyokuwa akizungumza na wanajeshi hao, huku akiwauliza na kukazia kwamba kama kuna mtu miongoni mwao anapenda maisha ya namna hiyo nchini Kongo basi anyooshe mkono, na hakuna hata mmoja aliyenyoosha mkono, wote wakionyesha kuwa wako pamoja na kiongozi Makenga na wanamuelewa barabara. Lakini pia kiongozi huyu mkuu wa stafu wa M23 aliwaambia wanajeshi hao kuwa sasa ni mwisho wa kutumiwa na rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi kwenye mambo yake, na hasa wanajeshi hao kujiingiza kwenye uraibu wa uvutaji bangi, na kwamba sasa rasmi wanakwenda kuwa wanajeshi wa mapinduzi wa M23, nao wote wakakubali amri hiyo, huku wakisema tuko tayari afande, tuko tayari hata sasa hivi. Hata hivyo, taarifa za hivi karibuni zinaonyesha kwamba wanajeshi wa FARDC, yani wanajeshi wa Kongo, wamekuwa wakikimbia vita na kuingia Rwanda kwa hiari. Kwa mfano, mnamo Januari 28 mwaka huu wa 2025, wanajeshi 102 wa jeshi la Kongo walikimbia vita na kuingia Rwanda kwa hiari. Meja Jenerali Sultan Makenga ni kiongozi wa kundi la waasi la M23 ambalo lilianzishwa mnamo April mwaka 2012 baada ya uasi wa wanajeshi wa Kongo. M23 wamekuwa wakiitwa waasi, lakini wamekuwa wakikataa jina hilo kwa kukanusha, huku wakisema wao ni wanamisheni wa mapinduzi nchini Kongo na lengo lao ni kufanya mapinduzi nchini humo kwa kumuondoa madarakani rais wa sasa Felix Tshisekedi na kusimika uongozi mpya wanaouita uongozi mwema wenye kuheshimu wananchi na nchi kwa ujumla, lakini pia uongozi utakaoifanya nchi ya Kongo kuheshimika kimataifa.
tayari kuingiza kwa RC, tumrudishia Tshisekedi, muendelee kuua raia, muendelee kuiba, muendelee kufuta bangi, muendelee kunyanyasa raia. Mnataka kurudi huko mkono juu? Hakuna. Hakuna. Mko tayari tukomboe nchi yetu? Ndio. Mko tayari tukomboe Kongomani? So mfuate maelekezo peke yake ya viongozi wa training na walimu.
M23 wamekuwa wakidai raia wasio na hatia wamekuwa wakiuawa ovyo bila hatia. Sasa wanataka kutokomeza mambo hayo kabisa na nchi ya Kongo iwe na amani ya kudumu. Jenerali Makenga ameendelea kwa kuwaasa wanajeshi hao kuwa waache kuwaua raia na badala yake wawe watu wema tu na wenye nidhamu pindi watakapojiunga rasmi na kundi la wanamapinduzi. Rais Felix Tshisekedi lazima tumuondoe madarakani, lazima tumng'oe madarakani. Hiyo ni sauti ya kiongozi huyo Makenga akizungumza na wanajeshi hao. Hebu tazama video hii kisha tutaendelea.
Muda kidogo ukiwa kwa chukua weke kwa unit kwa tofauti, tuondoe hiyo uongozi mbaya ambayo ipo, ndio hiyo uongozi wa Tshisekedi lazima tuondoe, ili raia wawe na amani, ili tuwe na nchi ambayo inaheshimika, raia ambao wanaheshimika, tuwe na jeshi nzuri, jeshi la wananchi.
Mlipata vizuri? Mlipata vizuri?
Kama ambavyo umepata nafasi ya kumsikiliza kiongozi huyu Bwana Makenga akizungumza, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa. M23 wanazidi kusonga mbele zaidi, huku lengo lao kuu ni kuushika mji mkuu wa Kongo unaofahamika kwa jina la Kinshasa na kisha kumpindua rais wa sasa wa Kongo Felix Tshisekedi. Jenerali Makenga amemalizia kwa kuwaambia wanajeshi hao kuwa sasa wajiandae kwa lengo la kuchukuliwa kupelekwa makambini kwa ajili ya kupewa vifaa na nguo za kijeshi pamoja na mafunzo ili waanze kufanya kazi. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, je, unafikiri huu unaweza kuwa ujumbe kwa Rais Felix Tshisekedi kwamba akae mguu sawa, vinginevyo anaondoka madarakani? Je, unahisi hiki ambacho kimefanyika hapa na hiki ambacho kimefanywa na mkuu wa staafu wa Jeshi la Mapinduzi la Kongo la ARC na kiongozi wa M23 Meja Jenerali Sultani Makenga ni kama ujumbe kwa rais wa Kongo Felix Tshisekedi kwamba asipokuwa makini basi yeye ataondolewa ama ataondoka ofisini atake astake? Hebu weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na habari hii ambayo tumekusogezea. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, zungumza maoni yako na kile ambacho unafikiri unaweza kukizungumza. Weka maoni yako huku ukishare video hii kwa wingi zaidi na kulike video hii ili kusudi iweze kuwafikia watu wengi zaidi nao pia waweze kupata kuifahamu na kuijua habari hii. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe na endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.
Mnapata chakula? Kama mpate mseme, mnapata mpate. So kesho tuwapatia mavazi ili mwanze training, viatu, socks na mambo mengine, mwanze mafunzo kidogo. Nyinyi wanajeshi, tuwatoe hiyo ujinga ujinga hiyo. Hiyo ujinga ujinga ya Tshisekedi hiyo. Baadaye mkomboe nchi yenu, ndio hiyo?